Msanii na CEO wa Khan Music ambapo hapa anamaanisha Mbosso ameweka wazi kuwa mwendelezo wa Darasa la Saba unamchanganya, ajui aendeleze vipi, kwani akuwa anajua kama mashabiki wangetaka part 2, alijua ingisha pale ambapo ilikuwa imefikia ukomo. Wakati akizungumza na Sadi TZ Official kupitia Big Time, amesema kutokana na hitaji la mashabiki anawaza aje vipi na part 2, sijui ni mkute Mary kashaolewa au bado namtafuta. Yote hayo ni kwa ajili ya kupata kitu kizuri. Na hivyo hivyo tena ameulizwa kuhusu mpango wa filamu ya Darasa la Saba, amesema kuwa kuna kampuni mbili zimemcheki kwa ajili ya kufanya filamu ya wimbo huo. Kampuni mojawapo ni kutokea nchini Tanzania na nyingine kutoka Kenya, ila bado anafikiria inamlipaje, kwani kufanya filamu inahitaji muda mwingi zaidi. Iko ndo kitu ambacho Mbosso Khan amekwenda kukiweka wazi kupitia Big Time akiwa anazungumza na Sadi TZ. Na ikumbukwe pia track hii ya Darasa la Saba imekuwa moja kati ya track ambayo imeenda na kupendwa na watu wengi kutokana na idea ya video, namna ya maneno yalivyokaa, melody, production pamoja na uandaaji wa muziki kiujumla. Usisome hapa ni Mr. Chambo kutokea hapa Varado Online TV. Asante sana kuweza kutufuatilia, kuwa nasi muda wote ili kuweza kupata taarifa nyingi.